Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Condemnation zimetoka kila kona ya nchi na duniani kwamba haya matukio watu wawajibike, uchunguzi ufanyike. Rais ameagiza vyombo vya usalama vipeleke taarifa ya nini kinatokea. Hii hatua unaiona?
Vyombo vya usalama ndio watuhumiwa wa kwanza. Jeshi la polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza. Watajichunguzaje? Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hauwezi ukajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna taratibu zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, tekaji hivi hivi. Walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana.